Baada ya kugundua kwamba kamera inaweza ikatabiri wakati ujao, walichoamua kukifanya ni kwamba kutengeneza pesa nyingi kupitia kamera yao. Cha kwanza wakaamua waende kwenye mashindano ya farasi ambayo ukitabiri tu unapata hela nyingi sana. Wakaungana mke, mume pamoja na kaka mume wake, moja kwa moja wakaenda kwenye mashindano ya farasi na wakapiga picha kipindi gemu inaanza. Walipiga picha matokeo, walivyopiga picha matokeo, picha ilivyotoka ikaja matokeo ambayo baadaye yatakuja kutokea kwamba nani atakuwa wa kwanza na nani atakuwa wa pili. Kwa hiyo wakambetia mtu ambaye atakuwa wa kwanza kwa kuwa walikuwa na ushahidi wa picha. Na baada ya mashindano kuendelea, yule mtu ambaye kwenye picha alionekana kwamba atashinda atakuwa wa kwanza, basi hata kwenye mashindano kweli alikuwa wa kwanza. Kwa hiyo alipata pesa nyingi sana kupitia yale mashindano ya farasi na aliweza kufurahi sana. Sasa baada ya kupata pesa nyingi sana, wakaamua waendelee tena kubeti, wakapiga tena picha wajue nani atashinda raundi ya pili, na wakapokea pesa nyingi zaidi zikawafanya kuwa matajiri na kuwa watu ambao wana pesa nyingi sana. Na walivyorudi nyumbani wakanunua vitu vya gharama sana, na yule mwanaume akaamua kununua hadi gari ambalo gari la gharama sana kwa kuwa alikuwa na pesa nyingi sana. Na baada ya muda akaingia waiter. Waiter alivyoingia kwenye chumba chao, kwa kuwa alikuwa anakaa hotelini, kwa bahati mbaya akaishika ile kamera. Yule mwanaume akamwambia usiichezee ile kamera, ila waiter akamwambia kwamba hii kamera imebaki inapiga picha 10 tu. Na yule mwanaume alishangaa sana, kumbe ile kamera ina uwezo wa kupiga picha 10 tu na sio zaidi ya hapo. Maana yake baada ya picha 10 kamera haitoweza kupiga picha tena. Sasa kwa bahati mbaya yule mwanaume kipindi yule waiter alivyokuwa amewaambia vile, yule mwanaume akaamua kumfukuza waiter, na baada hapo akamuita dadake akaanza kujadili, je, hii kamera inapiga picha 10 tu, hadi sasa hivi tumepiga picha ngapi? Wakaja kuangalia wameshapiga picha 8 tayari, kwa hiyo zimebaki picha 2 tu. Kwa bahati mbaya katika ule ushikaji walivyoanza kugombania na kila mmoja alikuwa anataka ile kamera baki nayo, kwa bahati mbaya yule kaka yule mdada akashika kibonyezeo cha kupiga picha, ikapiga picha. Baada ya kupiga ile picha wakawa wanangojea picha itoke, wakaweka pale chini. Walivyokuwa wanaangalia ile kamera itoe picha, picha ikatoka. Ile ile picha cha ajabu ikawa inamuonyesha mke wake yule mwanaume kwamba ameshika kioo na anashangaa sana. Yule mwanaume alivyoona vile akajua tu kwamba kaka yake wa mume wake atamuua yeye, kwa hiyo mke wake atakuwa anashangaa. Hapo hapo akaamua kutoa kisu na kuanza kumshambulia yule kaka wa mume wake. Akaanza kumshambulia shemeji yake. Katika mashambulio kwanza kumtishia tishia kisu, kwa bahati mbaya zaidi anataka mchome kile kisu, wakajikuta wote kwa pamoja wameshikana na wakaangukia dirishani.